Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea bwana huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story bwana ameona au kaona kaguswa na majibizano ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Fayvanny mke wa RAYVANNY pamoja na mashabiki.
Okay.
Sasa Karima Story beef kama hizi ndo aga anazitaka.
Huwa nataka sana. Yaani kisikie.
Mke wa Alikiba anasema wambea moto wenu ni wa moto sana.
Maanake wale wambea wote, yani wale wambea wote ambao mnachukua maneno hapa mnampelekea mtu fulani au unachukua maisha ya mtu unaanza kuyachunguza na kuyapeleka watu fulani, nyie hukumu yenu na moto wenu ni wa kipekee.
Yaani moto wenu ni wa moto sana. Sisi ndo wambea.
Sisi sio wambea bana. Sisi ni watu.
Karima Story
Karima Story yeye ndo mbea huyu.
huyu mbea. Maana sana fekenyua habari zingine ambazo hatuzijui.
Yaani huyu hapa vitu ambavyo hatuzijui sisi na sisi nawaletea na tugeza, lakini wanatugeza wengine wanaweza kusema sisi ni wambea pia. Lakini mimi nasema sisi sio wambea.
Kwa sababu tunaletea habari ambazo hawazijui kuhusiana na maisha ya mtu.
Hawazijui. Tunabidi tuanze kuwaletea na habari za kimataifa.
Yeah.
Ya Trump kapelekwa hospitali, nani katoa kaachia hospitali, nani kapewa gerezani.
Habari za mpira.
Habari za mchezo.
Alafu tuje tuwape ile habari ya nani?
Ya
Love stories, mapenzi.
hiyo ipo katika process ya mwisho mwisho, maandalizi suni wataipata.
Yeah. Sasa Karima Story bwana akachukua yale majibizano ambayo alikuwa yanaendelea kati ya Fayvanny pamoja na mashabiki baada ya kumuishi Diamond Platnumz happy birthday, na huyu shabiki akaja akasema kwamba mbona unajipendekeza sana? Fayvanny akasema kwamba jipendekeze na wewe, maana hakuna matozo ya pesa yoyote ile, ni bure kabisa mpenzi. Hata kama tatizo ni bando basi ni DM nikutumie. Mwingine anasema kwamba Diamond akikujibu mimi nakunya dafu. Akamwambia kwamba kwani akinijibu kuna fungu la pesa linalotoka na jibu hilo, au ifikie kipindi mwache umandazi nyie. Mbwa wachafu wachafu. Baada ya pale bwana naona Karima Story akaja akaandika kwamba alafu Diamond Platnumz akujibu, wabongo wanajua kumshushua huyu dada wa watu, kamuishi shemeji yake, wameanza maneno mpaka kapaniki.
Da.
Kwamba dada wa watu bwana kamuishi,
Kumuishi shemeji yake, lakini watu wanakuja na maneno, watu wanakuja na maneno mabaya.
watu wameanza maneno bwana. Comment za watu, huyu hapa anasema kwamba anaringa wakati unaonekana bibi wa zamani.
Nani Fayvanny? Fayvanny analinga, anaonekana bibi wa zamani. Watu wana mambo jamani. Mbona mtoto mkali jamani, peace kali.
Kuna sasa kwamba alimjibu bwana, acha uongo na kupotosha umma. Unajua alikuja kumjibu lakini time ilikuwa imeenda, sio?
Alikuja kumjibu japokuwa alikuwa ameshachelewa kidogo.
Kwa sasa kwamba hawampendi, kawakosea nini? Au wivu tu. Faima ni mrembo bwana, anashughulika na biashara zake. Hata hana anasema hata hana maneno na mtu, ila bado tu watu wanamwandama maskini. Sijui kwa nini.
Da. Wanaulizana kwa nini?
Huyu mwingine anaandika kwamba inaitwa shobodundo. Mtu akikwambia shobo, acha shobodundo.
Acha shobodundo.
Maana yake ni nini? Acha kiherehere.
Sielewa nini? Acha kielele.
Shobo. Acha shobodundo wewe.
Okay. Okay. Kwa maana yake acha kielele.
Acha kiherehere. Unasema kwamba akome aache shobo, wakati wake umeisha huyo. Kwa sasa kwamba malizia wachafu wa roho medioka. Kuna sasa kwamba huyu dada wa watu wamemfollow lakini hawampendi. Yaani watu hapo sasa.
Sasa walifollow nini? Ni kama yani unajua mara nyingi sana yani either post tu video kapendeza kaonekana mrembo nini kakaa poa, lakini bado wanakuja kumwandama na kumwataki, wanasema hivi nini? Sini kuna kipindi kile aliposti ameweka yale mawigi yale manywele mengi sana. Wanasema si kama jini, hujapendeza, unang'aniza tu vitu. Aliposti kavaa ile style kama ya Wema, wakamvaa tu bado. Kwa maana yake mtu anajikuta umepata followers, unajivunia kwamba sina followers wengi sasa hivi milioni 1 na laki ngapi? Kumbe wale wote mahaters wengi sana umeongeza maadui.
Kumbe sema na mahaters wengi siku hizi.
Umeona, unajikuta unaamua tu unauza hata kwa dalali, unaanza kuposti. Dalali anaanza kuposti viwanja na maeneo.
Kwa sasa kwamba roho za kishetani, wakati Mungu akasema tupendane, kuna watu wamejipendekeza kwa shetani kumsaidia kazi ya chuki.
Okay. Unaamua kuchukia mtu binadamu mwenzako hana hata kosa.
Huyu hapa anasema kwamba na wanaifanya kazi yao vizuri mno, binadamu bwana.
Kwamba mtu unaamua kumchukia bila sababu, hajakukosea. Unaamua tu, unaamka tu asubuhi bana, huyu mwanamke mimi simpendi, huyu mwanamke yuko hivi na hivi, huyu mwanamke si nimekakaje. Sio vizuri kabisa.
Sio poa. Kuna sasa kwamba mji huu na mambo. Kwa sasa kwamba kweli kabisa mpe zake huyo.
Kwa sasa kwamba wasanii Mungu anawaona, basi tu inabidi kaushe. Kuna sasa kwamba alijibu vizuri tu. Kuna sasa kwamba mapenzi hayafi, yanazima tu kwa muda.
Okay.
Kwamba wasije watu wakadhani kwamba Rayvanny kaachika.
Kweli.
Mapenzi hayafi.
Huwa hayafi, yanatulia kwa sababu kama watu hatujai kuona wameachana, kwamba hata wametangazana pesa wameachana nini au tuna, yani ndio hivyo tu tunaonaga tu yale mapicha mara amposti wamepoteana wamefanyaje tena warudi kama kawaida, lakini hawajai kuachana.
Muda.
Mimi naamini bado wapo wote.
Yeah. Kwa sasa kwamba alimjibu vizuri tu, mbona jamani. Kuna sasa kwamba kadada kanajifanya keki haka. Kuna sasa kwamba acha uongo wewe. Diamond alimjibu, saa zingine Kalima Story unadanganya watu, sio vizuri. Mimi nilionaga kabisa comment ya Diamond akimjibu. Kwa sasa kwamba kanikera kusema wachafu wachafu, angemalizia na wachafu wa roho basi. Kwa sasa kwamba alimjibu jamani, mimi niliona tena alituma na emoji za fire. Kwa sasa kwamba kamjibu. Kwa sasa kwamba wanafiki wewe, hakumjibu, una uhakika? Kwa sasa kwamba alimjibu bwana. Kwa sasa kwamba alimjibu wewe. Kwa sasa kwamba huyu mdada ndiyo mbwa mchafu mchafu hadi kuoza. Kwa sasa kwamba kamjibu bwana. Naona hapo watu wamekuja kutetea bwana. Kwa sasa kwamba Kalima Story tunalala sasa hivi, tunajua wewe saizi ni mida yako ya kwenda kutafuta hela za kuwapa wanaokesha asubuhi za kwamba wanaokesha asubuhi za shule.
Kalima Story wanao
Anasema kwamba sio ombi ni amri, mwanaume kasema. Kuna saa kwamba lakini wabongo wengine kwamba wamerogwa kabisa.
Wana matatizo. Of course.
Kwa hiyo hivi kwa hiyo RAYVANNY hajawahi kwa posta kadada eh?
Kumposti
Toka kipindi kile yani amerudi yani siku za hivi karibuni.
Kama vile alishawahi kumposti, ilikuwa siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa ya Rayvanny, kitu kama kile. Kama nakumbuka yani kuna mmoja hapo ambaye alimposti mwenzie.
Kuna ile siku ya kina mama.
Kuna Rayvanny, Kama sio Rayvanny basi atakuwa ni huyu hapa mdada alimposti RAYVANNY. Kwa maana kafu RAYVANNY akaja ya ni ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya RAYVANNY. Huyu mdada aliweza kumposti, RAYVANNY aliweza kumposti na RAYVANNY akaja aka comment pale kwenye posti. Na pia alipofikisha subscribers milioni 2 RAYVANNY, mke wake pia alikuja akamposti, maana yake bado wapo wote. Umeona hata kipindi kile mtoto anani wa RAYVANNY kashinda zile nini zile ni nini cover Aliweza zile ilikuwa inafanyika ile ambayo ilichukua pia kina Jamal Gaddafi.
Ah, sawa kabisa.
Yeye pia aliweza kupostiwa, RAYVANNY akaja akampost na mama mtu akaja akacomment, mama mtu akaposti. Kwa maana yake bado wana maelewano mazuri tu, wanaendelea kama kawaida kama zamani.
Okay.
Lakini sema tu ndo watu wanakaa vile uchonganishi. Watu wanang'aniza kwamba wameachana wamefanyaje, lakini unakuta bado wapo wote kama kawaida kama zamani.
Okay.
Lakini ndo hivyo watu wanavyozusha mambo na watu wanaamini hivyo kwamba hawa watu wako hivyo, hawana maelewano mazuri yoyote. Umeona?
Sasa wewe sijui bwana una maoni gani bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Unafanya nini kwa kusubscribe? Bonyeza button au maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Ibonyeze na yenyewe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.